Lakini sasa kwa nini parking katika viwanja? Kwa nini wasende kule bwawani pale ambapo wanaweka wakasubiri wanapoweka wenzetu makontena watu wa bandari? Kwa hiyo hili mimi pamoja na wananchi wetu wa Malindi sitokubali, sitokubali hadi tupige kura, lakini mimi siwezi kuruhusu viwanja vile ambavyo ni vya asili vikageuzwa kuwa parking. Kuna msikiti, watoto wanacheza, wataenda kucheza wapi? Mimi sikubaliani na hilo na ninazuia kifungu katika uratibu na vile vile katika mipango. Tukitoka hapo, mheshimiwa, nataka kujua Green West waliondoshwa hapa, wakaja Vigo, lakini performance mbona ya mji wetu bado mbaya, usafi hamna. Ni juzi tu pale mmeenda Mtendeni kuna uchafu mwingi, bandarini kuna uchafu mwingi. Nataka kujua mkataba wa Vigo na ule ulovunjwa wameingia kwa kiasi gani, manispaa wanapata kiasi gani na wizara wanapata kiasi gani, ili tupate kujua namna gani wanaweza kutuambia hapa na sisi tukajua kwa nini mji wetu unaendelea kuwa safi. Mpaka mimi juzi kazungumza. Lakini si hivyo tu, nataka vile vile nipewe taarifa mradi huu wa Darajani Bazar ambao umeua Green Corridor. Inasikitisha sana. Mipango ya nchi inapangwa, baadaye wanakuja wengine kama vile hii serikali labda mkamekuja watu wengine. Nataka kujua Darajani Bazar hii, mradi huu umegharimu kiasi gani, mkataba wake wao katika maduka yale 680 wanapata kiasi gani manispaa, na huu mkataba ulipofungwa walishirikishwa wananchi? Nitazuia fungu hilo. Tukitoka hapo mheshimiwa, naenda haraka haraka katika vikosi. Mimi natangaza nia kuzuia fungu la KMKM. Pale kuna bilioni 66 wameingiziwa, walitoa waliomba, lakini wameingiziwa si chini ya asilimia 20. Kwa hiyo utanipa maelezo ya kutosha kwa nini kwa hivyo. Lakini vile vile nataka kujua kazi za KMKM. Ni kazi zipi za KMKM kwa mujibu wa sheria ile ya 2003. Kwa hiyo nazuia fungu lako hilo mpaka uje kuniambia, na yale mapato yanayopatikana katika samaki wanaovua papa na nguru yanaenda wapi? Wameomba takriban zaidi ya bilioni 66. Wameingiziwa bilioni 7 tu mpaka 8. Nataka kujua hizi fedha walizoomba zimeenda wapi. Lakini ukiondoka hapo twende zimamoto. Zimamoto fedha zao walizoomba zimepungua, lakini hivyo hivyo kuna mwendeleo wenyewe wanasema pale wa zimamoto itakuendelezwa, lakini pesa zimepungua. Kwa hiyo nazuia fungu hili mpaka uniambie kwa nini fedha zinapungua, lakini kule wametaka kuomba mambo mengi na viashiria vyao vimesema wanaongeza magari, lakini katika mradi wa maendeleo hamna hata moja ninazungumzia hivyo. Kwa hiyo nataka unipe maelezo ya kutosha, la si hivyo mimi nazuia fungu nililokuambia hilo. Lakini na mafunzo vile vile nasikitisha sana, pesa zimepunguzwa. Juzi tu tumemwona DPP anavyolalamika, chumba kimoja mahabusu wanalazwa zaidi ya 26 tofauti na 6, na pesa zao zimepunguzwa za kuwahudumia wanafunzi wale. Kwa hiyo na mimi hili nazuia fungu mpaka unipe sababu kwa nini pesa zimepunguzwa, wakati kuna msongamano mkubwa wa nini, hamna ujenzi wa nini nyumba zile za nyongeza, wakati wao kule wanaenda kuwekwa zaidi ya 26. Nazuia fungu hilo na nitataja baadaye kama muda upo, lakini nitapeleka kwa maandishi. Tukitoka hapo naenda katika mkoa wangu. Mheshimiwa, vile vile huku nitazuia fungu. Nazuia katika fungu la ulinzi. Kwa sababu gani? Imekuwa kawaida sasa hivi, mwisho juzi wanakuja askari polisi wanawachukua vijana, si wazururaji, katiba inaruhusu kukaa katika sehemu zao maskan, wanaoenda kuwaweka. Juzi wameenda shea ya Miti Ulaya na Makadara, siku za nyuma wameenda Kipondo, wameenda Shangani, wameenda Mwembe Tanga. Mwembe Tanga wakampiga mpaka kijana kule, kisha baadaye wakamweka pale, wakakaa siku tatu mahabusu. Juzi Miti Ulaya wameweka vijana ndani siku ya Ijumaa, siku ya Ramadhani. Matokeo yake OCS anatafutwa hapatikani, vijana Ramadhani nzima, vijana hawana matatizo, wameenda kuwekwa ndani. Nazuia fungu hili mpaka nipewe taarifa kwa nini anafanyika. DC anajisifu mitaani kwamba naendelea na kazi, mtu wote atazurura. Nchi hii tuko huru mheshimiwa, katiba inaturuhusu ibara ya 25 tutembee tunapotaka, hatuvunji sheria tu. Na DC anajisifu katika magrupu. Nazuia fungu hili, siwezi kukubaliana na uonevu wanaofanyiwa wananchi wangu wa jimbo la Malindi. Mheshimiwa, nikitoka hapo naenda moja kwa moja sasa hivi katika usajili, wakala wa usajili na matukio ya kijamii. Inasikitisha sana mheshimiwa, watu wameomba fedha bilioni 1, wameingiziwa milioni 42 tu. Watafanyaje vipi kazi zao? Wameomba sia 1.8 bilioni, wameingiziwa milioni 534. Unaona, kazi za maendeleo ndio nasema wameomba bilioni 1, wamepewa milioni 42.
Milioni 42. Kwa hiyo mheshimiwa, hapa na mimi vile vile nitazuia fungu PD 1202 SD 120201. Nikitoka hapo moja kwa moja mheshimiwa, nilikuwa naomba sana volunteer, hatuoni wanakusanya mapato, lakini kule kuna kiwanda chao. Nataka kujua yale mapato, kwa nini wao wasikusanye na kile kiwanda kwa nini kisiwe miliki yao? Utanipa maelezo ya kutosha hapa, sitozuia fungu. Kwa hiyo Mheshimiwa Spika, kwa kutaka kuokoa muda wako, na sasa navitaja vifungu ambavyo nitavizuia.
Malizia mheshimiwa.
Ndio hiyo kwa kutaja vifungu SD 010101 uratibu wa utawala, HD 01010101, cha pili SD 010102 za mita, uratibu wa sera za mitaa, HD 1010201 serikali za mitaa, SD 010401 uratibu wa kazi za mipango, sera na utafiti HD.
Asante mheshimiwa, muda wako umeisha.
Mheshimiwa, naomba kuwakilisha.
Asante.
Naunga mkono kwa asilimia 50.
Mheshimiwa Mohamed Ahmada, nimpongeze sana na yeye kwa mawazo yake ambayo ameyatoa kwa lengo la maslahi ya kuwasaidia watu. Lakini kama alivyozungumzia Mheshimiwa Naibu Waziri wa Ardhi hapa, mwanadamu yoyote lazima akubali kwamba we are not static, sisi lazima tunatakiwa kuwa dynamic. Baraza la Wawakilishi hili ambalo leo lipo Chukwani, miaka 10 iliyopita lilikuwa Kikwajuni. Sasa kama tutakuwa na fikra kwamba kilichokuweko hapa mpaka dunia ishe kibakie hapa, haiwezekani, haiwezekani. Hata huo uwanja wa Malindi tunaozungumza leo, umri wake yeye Mheshimiwa Mohamed Ahmada hauko hivyo kama ulivyokuwa kabla yake yeye. Palikuwa na maji pale darajani na ndio maana pakaitwa Darajani, lakini leo kuna barabara. Sasa akubali tu kwamba wazo la serikali ni kujenga maegesho, lakini lengo la serikali si kuvipora na kuvichukua viwanja vya michezo. Na ndio maana katika wazo lile serikali imesema tutajenga viwanja mbadala vya kisasa, na bahati nzuri tumekaa na wananchi. Lakini juzi nilikuwa nikisema hapa, tunapozungumza suala la ushirikishwaji, tukubali kwamba wako watakaoshirikishwa moja kwa moja na wako watakaoshirikishwa kwa niaba. Humu ndani hatufiki 100, tunawakilisha wananchi zaidi ya milioni 1 na kitu. Huu ni ushirikishwaji tosha. Kwa hiyo tukubaliane tu kwamba wananchi katika eneo hilo wameshirikishwa na mradi ule dhamira yake ni njema. Sasa eneo la Matumbaku pale tumesema tutajenga viwanja ambao vitakuwa mbadala ya viwanja vile ambao vitatumika mpaka usiku. Sasa kama leo tunataka tuendelee hivyo hivyo, nafikiri Mheshimiwa Mohamed Ahmada tukubali kwamba tulizaliwa tukiwa hatujui kusema, leo tumekuwa tunajua kusema. Huyo ndio mwanadamu na dunia ndio inavyotakiwa kuwa. Alizungumzia swala la kupunguka kwa mafungu katika baadhi ya idara maalum. Ningependa kumjibu hili kwa ujumla wake, na Mheshimiwa Waziri wa Fedha pengine atakuja kutoa ufafanuzi zaidi. Katika maeneo ya chuo cha mafunzo, kikosi cha zimamoto na uokozi, wakati wa mwaka wa fedha 22 21 22 kulikuwa na baadhi ya miradi ikitekelezwa. Katika mwaka wa fedha tunaokwenda miradi hiyo haipo automatic, kwa maana mafungu hayo lazima yapungue. Kwa hiyo hiyo ndio jibu. Lakini kama kuna fedha zinataka kuongezwa, sisi tunazihitaji, tuletewe tu, na umenisaidia. Alizungumzia swala la mkoa mjini Magharibi kukamata vijana. Sasa kwa kweli mimi Mheshimiwa Mohamed Ahmada sitaki kukushangaa, lakini nitawashangaa ambao watakuwa pia wanalifikiria hili. Serikali hii sio serikali ya wenda wazimu. Hii ni serikali ambayo ina watu mature spiritual and mental. Hakuna mahala popote serikali inaweza ikatoka ikaenda kukamata watu ovyo, ikapiga watu ovyo. Nimesema mimi mwenyewe hapa. Lakini atakayehitaji kukamatwa ovyo atakamatwa, na atakayehitaji kupigwa ovyo atapigwa. Na ndio maana tuna sheria.
Kama sheria yetu ya makosa ya adhabu imetamka wazi kosa la uzururaji ni kosa kwa mujibu wa sheria. Uzururaji tafsiri yake labda tungeitafuta ni nini? Yuko AG hapo. Huwezi wewe ukawa unazurura, unafanya vitendo hao tunaowazungumza. Na Mheshimiwa Spika, mimi napenda niseme hao wanaozungumza tuliowakamata kwenye tarehe hiyo ni baadhi ya vijana ambao wanafanya hata matendo ya udhalilishaji.
Mheshimiwa Mwenyekiti, taarifa kidogo. Taarifa kidogo.
Mheshimiwa Mohamed Ahmada, taarifa.
Namwomba sana Mheshimiwa Waziri aombe radhi watu wangu wa jimbo la Malindi. Vijana waliokamatwa na wajua, wengine wote wale wamekaa katika baza tena wametulia makwao kwa mujibu wa katiba kifungu cha 25 hicho. Kwa hiyo usiseme wazururaji wabakaji, naomba kauli hiyo ifute kwa sababu wengine ni watoto wa makatibu wangu wa CCM na wengine wa dini. Na tunawajua mpaka shehe akawatetea.
Mheshimiwa, naomba ukae, Mheshimiwa aweze kuendelea. Endelea Mheshimiwa.
Mheshimiwa Spika, naomba niendelee.
Endelea Mheshimiwa. Mheshimiwa, naomba utulivu kidogo, tunaomba utulivu. Mheshimiwa, una dakika 20 tu umebakiwa nazo.
Nashukuru Mheshimiwa Spika. Mheshimiwa Spika, naomba niseme kwamba
Asante. Waheshimiwa, tunaomba utulivu.
Mheshimiwa Spika, mimi niseme kitu kimoja.
Mheshimiwa Waziri, subiri, subiri, subiri kidogo Mheshimiwa Waziri. Waheshimiwa, tunaomba utulivu, tunaomba tumsikilize kwa sababu haya ambayo anayajibu Mheshimiwa ndio hayo hayo ambayo baadhi yenu mtanyanyuka kwa ajili ya kuzuia vifungu. Sasa ili mumsikie, manake tusingependa mtu asimame kwa jambo ambalo tayari limeshatolewa ufafanuzi na limefahamika vizuri. Mheshimiwa Waziri, naomba uendelee.
Mheshimiwa Spika, niseme kitu kimoja. Nchi hii inaendeshwa kwa mujibu wa sheria. Mimi siwezi kukurupuka hata siku moja nikasema kwa maana sikutaja kijana, nimesema vijana ambao wamesema. Kama kuna tofauti na hao nikubaliane na yeye, watakuwa si katika sehemu hiyo. Lakini hao ambao tuliwakamata, kwa sababu baada ya kukamatwa kuna maelezo yao polisi, charge sheet yao, kinachosomeka ni kwa maana walikamatwa kwa makosa ya uzururaji yakinasibishwa na matendo ya udhalilishaji. Hicho ndio kilichoandikwa, na ndio maana nimesema hivyo. Sikusema kwa sababu ya lengo la kutaka kuwakera wengine au katika kuwadhalilisha wengine. Nazungumza kile ambacho kimekaririwa ndani ya charge sheet. Lakini pia Mheshimiwa Mohamed Ahmada alizungumzia swala la wajasiriamali wetu. Amesema yeye fungu la mkoa wa Mjini Magharibi analizuia kwa sababu tumeshindwa kuwaondoa. Sasa unaweza kusema how tuko double standard. Huwezi kuwa na ndimi mbili. Unasema huku unawatetea, huku unasema tukawafukuze wasiuze. Umesema unazuia fungu la mkoa wa Mjini Magharibi, kwa nini hatujenda kuwafukuza wafanya biashara ambao wanafanya biashara darajani? Nataka niseme wazi, kwa sababu serikali hii sio mpango wake huo. Fungu hili sisi tunasimamia maslahi ya watu. Sasa hawa waheshimiwa wawakilishi, kama tutakwenda huko, wao naamini watasimama na wananchi. Hatuwezi kwenda kuwafukuza. Sasa hivi tunajenga masoko, tunajenga vituo vya wajasiriamali. Tumewaacha wananchi, wacha waendelee kufanya shughuli zao. Vituo hivi vitakavyokamilika, hao wanaouza barabarani, wanaopanga mitumba barabarani, wanaopanga mayusdi barabarani, tunajenga vituo vya wajasiriamali ndani ya wilaya zote 11. Tunajenga masoko yale ambayo watabeba wajasiriamali zaidi ya 5,000. Tukumbuke waheshimiwa, hakuna mwananchi aliyeandika barua kwa Mwenyezi Mungu awe muuza nazi au ameuza mitumba. Kila mmoja angetamani kuja humu ndani. Kila mmoja angetamani kuweka. Tunapoamua kweli kujipambanua, tunataka kupigania maslahi ya wananchi, lazima tujipambanue tukiwa na ndimi moja. Kwa hiyo mkoa haujashindwa kuwaondosha, lakini mkoa imeona kwa sasa wache wafanye, na tunawatafutia maeneo ambayo tutawaweka, lakini sio kwenda kupambana nao kwa kuwasukuma sukuma.
Mheshimiwa Mohamed Ahmada Salum.
Mheshimiwa Mwenyekiti,
Mimi nimshukuru Mheshimiwa Waziri na namwambia tu katika wana mapinduzi wazee wetu walijitolea sana pamoja na Mheshimiwa Alwardi, kwa hiyo asiwe na shaka na sisi. Na nyumba ya marehemu mamangu mkuu Mashavu Rajab ndio nyumba pekee katika mtambo wa Vikokotoni Alwardi yupo, ndio ilikuwa na bendera na pia picha ya kisima. Mheshimiwa, sasa mimi nilikuwa na hoja tatu hapa. Kwanza nilitaka kujua na nilitoa ushauri japo Alwardi hakujua wa kwamba maeneo pale tunapoweka makontena kuna eneo kubwa sana tu na iko nje kabisa na haitakuwa hatarishi. Kwa nini wasichukue nafasi ile ambayo baadaye CD nenda Wizara ya Ujenzi Mawasiliano mpiga duri wakajenga hizo parking yao? Ukiangalia ile inaitwa uchaguzi, kipaumbele katika michezo pamoja na kuvihifadhi, kuvilinda viwanja vya mitaa, wilaya, mkoa na taifa. Niliapa na nilichukua hii kuilinda. Sasa nataka kujua, anaambie hawajaliona hilo, na pale ni sehemu ambayo ya masuala ya jamii. Lakini la pili, nimeulizia kuhusu mradi ule wa taka, kulikuwa kuna Green Waste pale, wakaondosha wakawapa Vigo, lakini bado huduma za taka ni mbovu. Kata kujua ni gharama ngapi za mkataba walioingia wakawapa Vigo na vipi mpaka sasa hivi wana mkataba gani na manispaa share yao, nipate kujua, kwa sababu performance ya usafi nimetaja Mtendeni, nimetaja Bandarini, nimetaja maeneo mengi tu iko very poor. Lakini la tatu nimemuuliza na hajanipa jibu, lile soko au Darajani Bazari mkataba wake walioingia miaka mingapi na kwa gharama gani na manispaa watanufaika vipi? Asante Mheshimiwa Mwenyekiti.
Asante Mheshimiwa Waziri.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa ruhusa yako naomba kumjibu mwakilishi wangu, maana na mimi nikipiga kura nitapigia hilo jimbo lake. Huyo ni mwakilishi wangu Mheshimiwa Mohammed Ahmada. Eneo analolishauri ambao lingekuwa mbadala kwa kuweka maegesho, eneo lile tayari serikali ina mpango wake mwingine, kama alivyomweleza kwamba viwanja vile tunavyotaka kutumia tayari serikali imeshaona mbadala kwa lengo la viwanja vile vile. Kwa eneo hilo lingekuwa halina mpango mwingine, pengine ushauri wake ungekuwa mzuri na tungeuchukua kwa kuutekeleza. Lakini ikazungumzia suala la mradi wa taka. Kweli tulikuwa na kampuni ya Green West Pro ambayo baraza la manispaa la mjini iliingia mkataba na kampuni hiyo. Baraza lilikuwa likipata 20% baada ya kampuni yenyewe kubeba gharama za uendeshaji. Lakini sisi hatukuzingatia zaidi kuona tunabeba nini na tunapata nini. Tulitazama uwezo wa kampuni na namna gani kazi ile inafanyika kwa ufanisi. Kwa bahati mbaya sana tulijiridhisha uwezo mdogo wa kampuni ile. Kwa utaratibu unaofaa tuka terminate contract. Tukaingia mkataba na kampuni nyingine ambayo ni hiyo V-Clean kupitia baraza la manispaa. Kwa sasa tunapata 25% ambayo na gharama za uendeshaji zinabebwa na kampuni ile. Asante Mheshimiwa Mwenyekiti.
Mheshimiwa Mohammed Ahmada Salum.
Mheshimiwa, hoja ya tatu hajajibu, baadaye atakuja kunijibu katika soko la Darajani Bazari. Yeye wanasema wana mpango mwingine. Ni mpango gani huo? Na amesema kwamba kuna viwanja vingine mbadala. Sisi tunazungumzia jimbo la Malindi, kiwanja cha Lumumba mmekichukua, tumejenga hospitali, tumekubali. Sisi hatutakuwa hatuna haki. Mheshimiwa Waziri alisema twende Muyuni. Vijana wale wadogo utawapeleka Muyuni au utawapeleka wapi Chaani wakacheze mpira au wakafanya mambo mengine? Hatuwezi kukubali na wananchi. Tumekutana na watu wengine tukalipinga hili. Kwa nini msitafute hiyo sehemu mtakujenga? Kwa sababu Kikwajuni wana mnazi moja, kwa jengeni pale parking. Asante Mheshimiwa Mwenyekiti.
Mheshimiwa Waziri.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nirudie kusema kwamba mpango wa eneo hilo ambalo alizungumza Mheshimiwa Mohammed Ahmada ni mpango wa serikali, na muda ukifika serikali kuelezea ina mpango gani kwenye eneo lile, tunakuja kueleza kama serikali. Lakini ni kweli kuna hoja yake nyingine ambayo alizungumzia kuhusu mradi wa Darajani Bazar. Ni kweli serikali imeingia mkataba kupitia baraza la manispaa ya mjini kwa ujenzi wa maduka katika eneo lile. Mradi ule serikali kama alivyotoka kuelezea Waziri mwenye dhamana ya masuala ya PPP, ni unsolicited, na mradi ule sisi baraza la manispaa kwa maana ya serikali tutanufaika kwa 25%.
Mheshimiwa Mohamed Ahmada.
Mheshimiwa Mwenyekiti, naona majawabu yananipa nusu nusu. Nataka kujua huo mpango ambao pale maeneo unaosema ni mpango gani? Kwa nini we siri? Sasa kwa nini na hii parking msende mkafanya ndio maeneo unaosema Matumbaku, Kijangwani mnao pale parking, sijui darajani pale korido kulikuwa na eneo kubwa la kuweza kufanya parking, lakini kwa vile mmeamua kuweka sijui vikorido ndio hivyo vidarajani bazari, sijua mimi 680, hamna parking, hamna chochote. Mipango gani hii inayopangwa mheshimiwa? Nataka majibu ya kuridhisha.
Mheshimiwa, wamesema kwamba serikali muda ukifika watasema kitakachofanyika hapo pale. Ukitaka kuwalazimisha wakuambie hapa sasa hivi, nafikiri huwatendei haki mheshimiwa.
Mheshimiwa, mimi kwa niaba ya wananchi wa jimbo la Malindi naomba tupige kura kama alivyosema mwenyewe, lakini napinga ujenzi wa parking pale katika viwanja vile kwa maslahi mapana.
Kupiga kura ya kitu gani mheshimiwa?
Ya kusema kwamba hajanipa majibu ya kuridhisha kuhusu viwanja vya mpira kugeuzwa kwa parking.
Unataka?
Wananchi wamepinga hilo, na katiba hii hapa inasema kwamba maamuri yote ibara 9(2) yatakuwa wenye kutoa mamlaka ni wananchi. Wananchi hatukushirikishwa na tumekataa. Ndio hilo tu Mheshimiwa Mwenyekiti.
Bado sijakufahamu. Unataka kura?
Nataka kura Mheshimiwa Mwenyekiti.
Ni wahoji wanaokubaliana na mpango wa mheshimiwa waziri wanyanyue mikono. Wanaokataa? Naomba tuendelee. Tunaendelea.
Hajajibu hoja yangu ya pili.
Mheshimiwa ashapiga kura, basi kaa tu. Endelea.